Hata siamini majibu niliyopewa na huyu mkurugenzi. Hivi kweli ameamua kunipa majibu makavu namna hiyo, hata kunisaidia? I say, siamini kabisa. Hata sielewi hatima yangu ni nini. Hivi nitafanyaje? Nitafanya nini mimi? Yaani nimeshalia nimechoka. Hata sioni sababu ya kuendelea kulia. Nitajichokesha tu na kujiumiza kichwa bure. Sielewi ambacho naenda kufanya. Sielewi kabisa. Hebu kwanza nirudi nyumbani, nikatulize akili yangu. Nijue hatua nyingine ya kufanya. Maana nahisi kuchanganyikiwa kabisa. Mama, karibu nikusaidie. Una shida gani? Habari za kazi. Nimekuja kumuulizia binti yangu kama amefika maeneo haya hapa. Anaitwa Elizabeth Smith. Na pia nataka niulizie pia kuhusu matokeo yake. Imekuwaje matokeo yake hayajatoka vizuri na sio ambapo tulivyokuwa tunategemea. Alikuwa anafanya vizuri sana katika masomo yake ya advance. Sasa majibu yametoka, jina lake halipo kwenye list. Na ndipo amechanganyikiwa, sijui hata alipoishia. Sasa kama amekuja huku, kama umemuona naomba unijulishe. Maana hata simu yake amezima pia. Umesema ni Elizabeth Smith? Mbona mtu na mama yake mnataka kuniharibia kazi yangu? Hii ofisi sio kwa ajili ya kuulizia matokeo. Matokeo yakishatoka yanawekwa katika website. Kwa hiyo mnatakiwa muangalizie huko huko. Mambo ya kuja hapa ofisini kwangu kwa shida za matokeo, hiyo hairuhusiwi. Hii ofisi inadili na mambo mengine kabisa. Kwa hiyo naomba uende tafadhali. Huyo binti yako unayesema ametoka hapa muda si mrefu, anaulizia kitu hicho hicho kwamba alifanya vizuri. Sasa kama alifanya vizuri, kwa nini hajatokea katika selection? Mimi sina mamlaka ya kwenda kukagua tena matokeo yake, sina hayo mamlaka. Matokeo yameshatoka, yametoka. Hakuna ambacho kitaweza kubadilishwa. Sawa mama, naomba uende tafadhali. Nimekuelewa unachosema na samahani sana kwa usumbufu. Nataka kufahamu kitu kimoja. Wewe si ndo una undugu au unafahamiana na Jamila? Jamila aliniambia kwamba ana shemeji yake ambaye ni wewe. Kwa hiyo nilivyomwambia kwamba mwanangu anafanya application, akaniambia oh, usijali, mwanao anafanya vizuri sana. Basi yule nitamwambia akiona jina lake aweze kumsaidia, aweze kupata hizi program kwa urahisi. Na nikampa majina ya binti yangu. Aliniambia atanishika mkono. Sasa cha kushangaza, binti yake amefanikiwa kuingia katika hizi program, lakini binti yangu hajapata. Ndo hicho tu nataka kufahamu, imekuwa vipi na wote walikuwa na alama nzuri za kuchaguliwa katika hizi program. Kwa nini binti yangu hajachaguliwa? Hilo tu ambalo nataka kufahamu ni kwa nini, na kwa sababu kuwa kuna mtu ndani wa kunishika mkono pia haikusaidia. Kwa nini? Umesema unafahamiana na Jamila na unasema kwamba alikwambia kuna mtu atakusaidia kushika mkono mwanao aweze kupata hizi selection. Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Huyo ni Jamila yupi huyo ninayemfahamu mimi? Sio Jamila ninayemfahamu mimi. Kuna kitu hakiko sawa hapa. Sasa mama, naomba uende, mimi nitafuatilia hili swala lisije likaniharibia kazi yangu, na kuomba uende tafadhali. Nitalifuatilia halafu nitakupa mrejesho. Sawa? Sawa mheshimiwa, naomba unisaidie tafadhali kuangalia tena matokeo yake. Mwanangu alistahili kabisa kupata hizi selection, lakini nashindwa kuelewa ni nini kimetokea. Na pia na msaada ambao niliopewa kushikwa mkono sijauona kabisa. Ni bora angeapply bila kuomba msaada wowote. Lakini yameshatokea, yametokea. Nisaidie tafadhali kufuatilia hili swala. Mimi naondoka. Nadhani majibu utanipa majibu mazuri. Nashukuru sana kwa msaada wako. Asante. Yaani vitu anavyonieleza huyu mama na mambo aliyonieleza Jamila ni vitu viwili tofauti. Ah, I say. Kwa nini Jamila anakuwa muongo namna hii? Anakuwa na roho mbaya namna hii, eh? Inakuwaje? Huyu binti alistahili kabisa kupata hizi selection kwa matokeo aliyokuwa nayo. Lakini kwa sifa alizonipa Jamila nikaona hatostahili. Inaelekea ni sifa za uongo kabisa ambazo nilipewa. Inabidi nilifuatilie hili swala vizuri. Jamila, sasa umeniangusha sana shemeji yangu. Siamini. Kwa nini unakuwa na roho mbaya namna hiyo? Yaani Eliza mwanangu, unajua umenipa wakati mgumu sana. Tumekutafuta mimi pamoja na rafiki yako. Hatujajua ulipoenda. Simu umezima, nyumbani haupo. Bahati nzuri nikaenda katika ile ofisi. Ndio nikakutana na ule ofisa akaniambia ulitoka hapa muda si mrefu. Ndio maana nikarudi nyumbani nikajua tu utakuwa lazima umesharudi. Ila usijali, nimeshaongea naye kiutu uzima. Ameniambia atalifuatilia hili swala. Hili swala lina ukakasi kidogo kwa sababu kuna haelewelewi imekuwaje mpaka wewe usifanikiwe kupata hizo selection.
Kwa hiyo atalifuatilia mwanangu. Naomba upunguze pressure. Sawa mwanangu? Mama, mi najua unanipa tu moyo. Sidhani kama yule ofisa atafanya kama alivyokuahidi. Maana mimi alinifukuza kwenye ofisi yake. Sasa sijui ni kwa nini. Alisema hana mamlaka ya kurudia tena matokeo na kuanza kuniangalizia kwa nini imekuwa vile. Lakini mama, wewe amekwambia namna hiyo. Kwa nini? Mimi sielewi. Naona unanitia tu moyo. Na yeye pengine kwa kuwa wewe ni mtu mzima, amekutia moyo ili uweze kutoka katika ofisi yake. Ila sidhani kama ataweza kufanya kitu chochote mama. Mwanangu Eliza, naelewa hapo ulipo una uchungu sana, na mimi mama yako vile vile. Lakini nakuahidia alichoniambia ni kweli, amemaanisha, kwa sababu ilibidi nimpe maelezo ya kutosha ya kwa nini nimeamua kuja katika ile ofisi kwenda kuuliza kilichotokea, kwa sababu matokeo yako yalikuwa mazuri. Alafu cha pili, kuna mtu alisema atakusaidia, huyo mtu anafahamiana naye. Nilipomtajia lile jina alishangaa sana na kuniuliza imekuwaje, kwa sababu amepewa taarifa za tofauti kabisa kuhusu wewe, na ndio maana akasema atalifuatilia kwa ukaribu, akaniomba niondoke ili aweze kulifuatilia. Kwa hiyo mi nahisi kuna kitu kimefanyika mwanangu, kimakosa. Usijali, mi najua atanipa mrejesho mzuri. Sawa mwanangu, usikate tamaa mapema. Sawa mama, acha nijipe moyo. Halafu mama, unaweza ukanitajia huyo mtu ni nani aliyekuambia kwamba atakusaidia? Natamani tu kumfahamu mama. Hakuna shida mwanangu. Aliniambia atatushika mkono ni Jamila, jirani yetu, nadhani unamfahamu. Aliendesha kikao pale nyumbani kwake ile siku. Kama ni Jamila, huyo namfahamu mama. Sasa wewe na Jamila mahusiano yenu ni mazuri? Bila shaka, sidhani kama ana shida yoyote na mimi. Na mimi pia sina shida yoyote na yeye. Tuko tu vizuri, hatuna shida. Tena nakumbuka tulivyohamia hapa, alinikaribisha sana hapa mtaani. Aliniletea na zawadi, sema kwa bahati mbaya, zile zawadi ikawa ni vitu ambavyo na mimi naviuza katika kampuni yetu. Kwa hiyo, mi sidhani kama kuna shida kwa yule mama. Sidhani, mi naona yuko tu sawa. Kama ni hivyo, sawa. Wow, afadhali watu wameonyesha mwamko katika kuangalia hii system. Naona watu wengi wameingia katika kuangalia. Ila kuna mtu mmoja hapa ameangalia muda mrefu kweli. Masaa 4, sijui ni nani. Ngoja nimwangalie. Jamila. Jamila naye ana mambo. Masaa yote haya. Mimi nina wasiwasi na huyu mama. Kwani anamchunguza nani? Au kuna mtu anamtilia mashaka? Jessica, mimi nina wasiwasi na huyu Jamila jirani yetu. Sina muonaje? Si bora wewe una wasiwasi. Yaani mimi simpendi kama nini. Namuogopa kama kituo cha polisi. Yaani natamani hata nimwambie mama asiwe tena na urafiki naye, lakini siwezi kwa sababu wao ni watu wazima. Ila ningekuwa na uwezo ningemwambia kabisa mama aachane na urafiki naye. Mimi namuogopa yule mama na simpendi. Unajua kwa nini nimesema hivyo? Jana nilikuwa naangalia katika system kule. Nimemwona yani yeye katika watu wote walioingia, yeye amekaa masaa mengi sana. Sasa sijaelewa ni kwa nini. Yaani masaa 4 karibia 5 amekaa tu anaangalia kweli. Inawezekana hicho kitu? Sasa nikawa najiuliza atakuwa anamchunguza nani? Au kuna mtu anaye anamtia mashaka labda pale mtaani ndio maana anakaa masaa yote hayo. Hivi kweli inawezekana? Wewe unaona hili swala liko sawa? Yaani ukiamua kumfuatilia huyo mama, utajichosha tu bure. Mwenzangu fanya tu yako. Wala siwezi kuacha kumfuatilia. Nitaendelea kumfuatilia nijue nini naye anafuatilia, kwa sababu hatojua kama namwangalia yeye. Kama mimi ni admin, kwa hiyo naweza kumuona kila mtu amekaa muda gani, amekaa muda gani, ila yeye hawezi kujigundua kama anaonekana amekaa muda gani. Kwa hiyo nitaendelea kumfuatilia hivi chini chini. Ikiwezekana nianze kufuata pia nyendo zake. Niweze kujua anafuatilia kitu gani, na zile stori zake ulizonipa ndo ambazo zinanitia mashaka zaidi. Nikiziunganisha nashindwa kuelewa kabisa. Ila subiri, nitaendelea kumfuatilia mpaka nijue nini ambacho anakitafuta. Jamani, wafanyakazi wenzangu, kama mlivyoona presentation yangu ndo hiyo hapo. Nimeelezea kila kitu, mmeona njia nilizopitia, mbinu nilizotumia katika kufanikisha masoko, na hayo ndo mauzo niliyofikisha kwa mwezi huu. Kwa hiyo nimeweza kufikisha target na kupita kwa kiwango kadhaa. Nadhani kila mtu ameona, na hivyo ndo mauzo yangu yaliyofanyika kwa mwezi huu. Asanteni sana.
Wow, hongera sana Debora, umefanya vizuri, ila naamini kutakuwa labda na wengine ambao wamefanya vizuri zaidi yako. Kwa hiyo nao wangekaribishwa ili waweze kutuonyesha presentation zao. Asante Jamila, ila naomba nikufahamishe kwamba watu wote wamekwisha fanya presentation tayari. Nadhani uliingia kwa kuchelewa. Kwa hiyo mtu pekee ambaye alikuwa amebaki ni mimi na ndo nimehitimisha hivi sasa. Kwa hiyo naomba nimkaribishe mtu wa masoko aweze kumtangaza yule mshindi kwa watu wote waliofanya hii presentation. Tuko hapa tuweze kusikiliza ni nani ambaye anaenda kupata ile zawadi ambayo tuliahidiwa. Asanteni sana.
Habari zenu jamani, napenda kuchukua nafasi hii kumtangaza mshindi ambaye atakuwa ameshika nafasi ya kwanza katika mwezi huu. Nawashukuru wote kwa kuwa mmefanya presentation nzuri. Kila mmoja amejitahidi kwa kadri ya uwezo wake, lakini kuna yule mshindi namba 1 ambaye atakwenda kuchukua zawadi ambayo tuliahidi, ambapo mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu wote watapata zawadi. Ila naomba nikamtangaze mshindi wa kwanza kwa kuwa yupo hapa akapate kupokea zawadi yake. Naomba nikamtangaze kama ifuatavyo. Mshindi wetu wa kwanza ni Deborah John. Naomba tumshangilie tafadhali.